Mtazamaji, tayari ndege kama ambavyo tumeshakujuza wameendelea kuwasili viongozi mbalimbali wa serikali, lakini vile vile na vyombo vya ulinzi na usalama, kama ambavyo umeshamuona mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro amekwisha kuwasili. Naam, sasa tuko hapa tunashuhudia ndege kubwa ambayo ni ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa maana ya JW ambayo imekwisha kuwasili hapa, ambayo yenyewe ni maalum. Tunaambiwa kuwa ni ndege maalum ambayo imembeba mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama na ulinzi wa wananchi wa Tanzania kwa maana JWTZ General Venance Mabeyo. Niko na Dorcas. Dorcas, ndege hii labda pengine ambayo tunaona ina namba za usajili JW 9512. Labda kwa kifupi tu, hata kwa kusoma soma tu watu wanaifahamu kwa jina hivi.
Hapa nimedodosa kidogo nikaambiwa kwamba helikopta hii inaitwa gunship ambayo inabeba kama hivyo abiria, lakini vile vile inaweza ikatumika kama silaha. Kwa hiyo pale iko vizuri, imejisheheni. Kwa hiyo na ukijua katika matukio kama haya makubwa hivi ya kitaifa, ulinzi ni lazima. Kwa hiyo imeweka kila kitu kiko standby kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa la usalama, na hawa wanaokuja wenyewe ndio wasimamizi wenyewe wa swala kama hilo, masuala ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo unaweza kupata matumaini kwamba mambo hapa yanakwenda vizuri kabisa. Lakini helikopta hii watu wengi wameishangaa, walikuwa hawajawahi kuona helikopta ya namna hii. Na mtazamaji, ni katika uwanja mdogo wa ndege wa Masasi uliopo wilayani Masasi mkoani Mtwara, ambako tunaendelea kukuletea matukio mbalimbali yanayoendelea katika uwanja huu, ambapo watu wengi wamekaa katika uwanja huu wakisubiri mwili wa hayati Benjamin William Mkapa.
Naam. Na Dorcas, naambiwa ndege hii sasa unayoiona kwa sababu ya uwezo wake mkubwa ambao inaweza kubeba vitu vingi hapo ilipo, kuna uwezekano pia tukaona mwili ukawa unashuka katika ndege hii kutokana na uwezo wake mkubwa, na naam, ndicho ambacho tunakiona hapa. Hiyo ni surprise, ndio.
Sawa sawa. Kwa kweli ile hatukulijua, tuliambiwa kwamba hii ikifika itakuwa tuna mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania Jenerali Venance Mabeyo, lakini vile vile imeweza kubeba pia na mwili wa hayati Benjamin William Mkapa ambaye ni rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na hilo ndilo jeshi la ulinzi la wananchi wa
Mtazamaji, kama unavyoona ni mwili hapa, tukiona jeneza limefunikwa na bendera ya Tanzania na
Na tayari ina maana hapo tunaona ndege, gari hilo kwa ajili ya kubeba mwili ambalo ni maalumu tayari imesha kusogea hapo, lakini naambiwa pia wapo makanali ambao wao watakuja kujipanga, maafisa kutoka jeshi la wananchi wa Tanzania ambao ndio wanahusika haswa kuweza kubeba mwili huo.
sawa sawa. Mtazamaji, kama unavyoona basi hapa tuna Channel 10 tunakuletea moja kwa moja katika matukio katika uwanja huu mdogo wa ndege wa Masasi, ambapo hapa tunashuhudia mwili wa hayati Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu, ukiwa umeletwa na helikopta hii ya jeshi, na tayari mtazamaji, mwili huo utashushwa kutoka kwenye helikopta hiyo na kuwekwa katika gari ambalo liko mbele yake, ambalo pia ni gari la jeshi lakini maalum kwa ajili ya kubeba mwili. Naam, mtazamaji, kama unavyojionea tayari wapo makanali ambao wamejipanga vyema kuhakikisha mwili huo unatolewa katika helikopta na kuwekwa katika gari hilo maalum, ambalo gari hili sasa litabeba mwili huu kutokea hapa Masasi na kuelekea kijijini kwake Lupaso, ambako wananchi wanakijiji wa eneo hilo watapata fursa ya kutoa heshima zao za mwisho. Lakini vile vile mtazamaji, ni kesho ndio ibada maalum ya maziko itafanyika pale pale kijijini kwake, ambako maandalizi yote yamekwisha kamilika. Ni mwili tu ulikuwa ukisubiriwa ili kuweza kukamilisha zoezi hilo, likiwa ni zoezi ambalo litafanyika pale likisimamiwa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali, lakini vile vile kamati maalum ya maandalizi ambayo tayari imejikwisha jikita katika eneo lile kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda salama, kila kitu kinakwenda kama ilivyopangwa. Mtazamaji, ni katika uwanja wa ndege mdogo wa Masasi ambako tunashuhudia mwili wa hayati William Benjamin Mkapa ambaye alikuwa rais mstaafu wa Tanzania wa awamu ya tatu, ambaye amewasili hapa tayari, mwili wake umewasilishwa hapa tayari, na kama unavyoona majeshi haya yamejipanga kuhakikisha kwamba mwili huo unatolewa katika helikopta hiyo ya jeshi la wananchi Na kuwekwa katika gari maalum, gari ambayo iko wazi mtazamaji, kwa kuwa ina vioo na mwili utakuwa katika eneo lile maalum pale ambako utapelekwa moja kwa moja kijijini kwake Lupaso kwa ajili sasa ya mazishi. Naam, Ezekiel.
Naam. Kinachoendelea hapa sasa ni itifaki inaendelea kupangiliwa, lakini taratibu namuona Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaanza kujongea huku taratibu. Anaanza kujongea taratibu ili anaanza kujongea hapa. Ni itifaki tu hiyo inatengenezwa hapo. Wakati huo huo namuona Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye sasa anakuja kusogea kwa ajili ya shughuli ile ya kupokea, wakati huo huo mwili wenyewe ukiwa unashushwa. Kwa maana hiyo ndicho ndio jambo kubwa ambalo linafanyika katika uwanja huu ambao wa Masasi, ambapo shughuli hiyo kubwa zaidi imekwisha kuanza kufanyika, ambapo namuona pamoja na itifaki hiyo ya kijeshi ambayo inaendelea hapo. Tunasubiri sasa tukishuhudia pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa pia ambaye ameambatana na baadhi ya viongozi ambao wanafika hapa kwa ajili ya kuupokea mwili huu wa mpendwa wetu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambaye tayari hatuko naye na maziko yake ni kesho katika kijiji alichozaliwa, kijiji cha Lupaso. Na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ambavyo nilikujuza hapo awali ameambatana na viongozi mbalimbali wa kiserikali na chama ambao wote wamefika hapa, ikiwa ni ile itifaki nzima ya kuweza kupokea. Lakini vile vile hapa pia ameongozana na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ambaye yuko hapa, lakini vile vile yupo hapa Dr. Bashiru Ali ambaye ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile wamo mawaziri, wamo wakuu wa mikoa na mikoa ya jirani ambao pia wamefika hapa kwa ajili ya shughuli hii moja. Lakini vile vile ipo familia ya Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambayo nayo pia ipo kwa ajili ya kushuhudia zoezi zima hili na kuhakikisha kwamba haya mambo yote, safari ya mwisho ya Mheshimiwa Benjamin William Mkapa yenyewe inafanikishwa kama ambavyo ama kwa hadhi ya kwake yeye mwenyewe, kama ambavyo alifanyia makubwa taifa hili, basi ndivyo ambavyo. Na hapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapokea maelekezo kutoka kwa mwakilishi, kutoka kwa kiongozi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambaye sasa yupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kueleza itifaki jinsi ilivyofanyika ya JWTZ, ambapo tunashuhudia mwili huo ukishushwa, lakini Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye ambaye anapokea hayo maelekezo, ikiwa basi ni utaratibu tu wa kiserikali ili kuhakikisha kwamba, lakini vile vile Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye pia anakuwa anapokea, anaongoza itifaki ya kiserikali ili waweze kuhakikisha kwamba huu mwili wenyewe unasafirishwa kutoka hapa katika uwanja huu mdogo wa ndege wa Masasi hadi kule katika kijiji cha Lupaso ambapo ndipo Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alizaliwa na ndipo ambapo pia atakwenda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Na ujumbe mkubwa ambao uko hapa pamoja na ujumbe wa serikali unaoongozwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa sambamba na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, pia wapo wanafamilia ya Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambao pia nao wapo katika kushuhudia zoezi hili la mwili wa mpendwa wao ambao umewasili hapa kwa ajili ya shughuli moja tu ya maziko katika kijiji ambacho Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alizaliwa. Naam, Dorcas, tumeshuhudia tayari mwili umekwisha kuwasili. Kinachoendelea sasa hapa ni itifaki za kijeshi, lakini itifaki za kiserikali ili kuhakikisha mambo yanakwenda sawa, yanapewa hadhi ile ya Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambaye amefanya mambo makubwa kwa ajili ya taifa hili.
Sawa sawa. Na pale waziri mkuu unajua amekuja kwa lengo la kuupokea mwili huu hapa katika wilaya hii ya Masasi, na walipofika tu uliona akipewa maelezo kutoka kwa Luteni Jenerali.
Na kutoka ilikuwa ni kutoka kwa kiongozi wa jeshi ambaye pia ni mkuu wa utawala pale katika jeshi la wananchi wa Tanzania ambaye pia ndio amemwakilisha mkuu wa majeshi ambaye pia ni miongoni mwa waombolezaji. Na ukiangalia yote haya mambo makubwa ambayo yamefanyika hapa yamefanywa kutokana na ndio lilo kubwa ambalo lilopo, alikuwa anapokea utaratibu ambao wa kijeshi, ambao sasa kwa utaratibu wa kijeshi ni lazima uunganishwe na utaratibu wa kiserikali ili kuwa kitu kimoja.
Sawa sawa, naona Ezekiel, zoezi la kuutoa mwili katika helikopta ndio linalofanyika sasa, na mwili ule ukitolewa kule ni moja kwa moja unaingia katika gari hili maalum la nalo ni la jeshi kwa ajili ya kubebea mwili, na tunaona kabisa pale ndani kuna sehemu maalum ambayo mwili huo utaenda kukaa. Mtazamaji, kama unavyojionea hapo, ni mwili huo umeshatolewa katika helikopta na tayari unaingizwa pale ukiwa umebebwa na
Na makanali, maafisa wa ngazi ya juu wa jeshi ndio ambao
makanali ya maafisa wa ngazi ya juu ya jeshi ambao wanahakikisha zoezi hili linakwenda sawa sawa na walivyopanga. Na baada ya hapa basi ni msafara huu utatoka katika eneo hili na kuelekea moja kwa moja katika kijiji chake cha Lupaso, ambako pale kijijini tayari kuna ratiba mbalimbali ambazo zimepangwa ikiwemo wananchi kupata fursa ya kutoa heshima zao za mwisho, lakini vile vile kesho kuhudhuria misa au ibada ambayo ni kwa ajili ya wafu ambayo itafanyika pale kwa ajili ya maziko kijijini kwake. Hivyo wananchi pale kijijini ni wengi wakisubiria mwili huu, mtazamaji, na kama ilivyotangazwa hapo awali ni kwamba mwili ulikuwa ukitarajiwa kufika hapa saa 9 na umefika muda ule ule, na kule kijijini inatarajiwa mpaka saa 10 huo umeshaweza kuingia tayari kwa kutolewa heshima za mwisho. Mtazamaji, kama ndio umejiunga sasa hivi, bado tupo katika uwanja mdogo wa ndege wa Masasi, ambapo hapa mwili wa hayati Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu, umekwisha wasili na tayari umeingizwa kwenye gari maalum, gari ambayo inaubeba mwili huu kupita njia mbalimbali za hapa wilayani Masasi mpaka kuelekea katika kijiji chake alichozaliwa cha Lupaso. Mtazamaji, endelea kufuatilia Channel 10 ambayo inakuletea matukio haya moja kwa moja kutoka hapa wilayani Masasi katika uwanja mdogo wa ndege. Kumbuka kwamba viongozi wa taifa hili wakiongozwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, lakini vile vile na viongozi wengine wa chama na serikali bado wapo katika eneo hili kwa ajili ya zoezi hili la kupokea mwili katika uwanja huu ukiwa umetokea jijini Dar es Salaam, na tayari mwili huo umeshaingizwa katika gari maalum, gari ambayo ni ya kubebea maiti kwa ajili ya kupelekwa sasa katika kijijini kwake Lupaso. Mtazamaji, hapa naona gari lipo tayari, mambo yamekwisha kamilika, mwili umekwisha ingizwa na tayari linajipanga kwa ajili ya kuondoka sasa, kama ambavyo ratiba itakavyokuwa imepangwa. Barabara kadhaa zitapitwa na wananchi watapata fursa kwa kushuhudia mwili huu ukiwa unaelekezwa kule kijijini kwake Lupaso, ambao kama nilivyokueleza hapo awali, watu ni wengi wako kijijini pale wakisubiri kushuhudia safari hii ya mwisho ya mpendwa wao, mwanakijiji mwenzao, lakini vile vile akiwa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji, hali ndio kama ilivyo hapa katika uwanja mdogo wa Masasi, uwanja mdogo wa ndege ambao tumeshuhudia helikopta iliyobeba mwili wa rais mstaafu wa awamu ya tatu ikiwa imewasili hapa na mwili huo kuweza kuondolewa na kuwekwa kwenye gari sasa ambayo itapita katika njia kadhaa kuelekea katika kijiji chake alichozaliwa, kijiji cha Lupaso, kwa ajili ya kuendelea kwa ratiba zingine. Namna hiyo mtazamaji, pale uwanjani bado viongozi mbalimbali bado wako pale uwanjani kwa ajili ya kushuhudia hatima ya mwili huu na safari nzima itakavyoanza. Basi mtazamaji, kwa sasa kutoka hapa uwanjani hatuna la ziada. Tunawarudisha kwanza studio kwa ajili ya kuendelea na matangazo mengine kidogo ya hapo studio, lakini bado tupo na msafara huu na tutarejea baada ya muda mfupi.
Na mtazamaji wa Channel 10, kamera hiyo ya Channel